Oya, vipi? Kuna ile kauli kwamba tunamtaka mai wetu, mnaisikia huko mtaani? Kuna ile kauli unasikia tunamtaka mai wetu, tunamtaka mai wetu, mnaisikia huko mtaani sasa hivi. Sasa sisi tunalitaka lishangazi letu. Azam, tuachie lishangazi letu lije fainali. Azam, usiingilie kabisa kwenye hii vita. Tunakuomba Azam, tuachie shangazi letu lije fainali. Kuna ile kauli zamani kwa wanafahamu kama mashabiki wa Yanga Afrika, tunamtaka mai wetu, tunamtaka mai wetu. Vipi? Ipo huko kwetu hiyo kauli ya kumtaka mai wao. Sasa mai kawa mchungu. Mai kawa mchungu kama limao. Sasa Azam FC, sawa, mtuachie shangazi letu lije fainali. Sisi tunautaka huo mshangazi tuushughulikie fainali. Kwa hiyo Azam FC, fanya unalojua wewe, tuachie mshangazi wetu kuje fainali. Mtaani sasa hivi ile kauli sisikii kwamba tunamtaka mai wetu, tunamtaka mai wetu, mtuachie mai wetu. Mashabiki wa Utopola waisemi tena ile kauli ya kutaka mai wao. Sasa Azam, popote ulipo, Florent Ibenge, Himid Mao Mkami, Faisal Salim Toto, mtuachie lishangazi letu lije fainali. Sisi tunautaka huo mshangazi tuushughulikie. Huo mshangazi huo tunautaka fainali tuushughulikie. Huo mshangazi unaodanganya watu unajenga viwanja, huo mshangazi unachangisha watu michango, tunautaka fainali. Kwa hiyo Azam, chonde chonde, fanya ufanyavyo, tuachie mshangazi wetu fainali. Sisi tunautaka huo mshangazi tuushughulikie fainali. Kwa hiyo Azam, popote ulipo, Florent Ibenge, Himid Mao Mkami, Faisal Salim Toto, Idi Nado, fanyeni unavyojua nyie, mtuachie mshangazi wetu uje fainali tuushughulikie. Ile kauli yao ya kusema kwamba tunamtaka mai wetu, mai wetu tunamtaka, sasa hivi haipo kabisa. Wanaogopa hata kusema. Simba jinsi inavyotisha, Simba kaso la chama mwamba Lusaka, Simba ni seti ya Ulaya, Simba libasagwe, yani inavyotisha hiyo kauli sasa hivi imepotea kabisa, wanaogopa hata kuiongelea. Kwa hiyo Azam, fanya unavyofanya wewe, tuachie mshangazi wetu uje fainali tuushughulikie. Sio mshangazi tu tunaweza kuushughulikia, sio wewe Azam. Azam huo mshangazi huuwezi, ila si Simba Sports Club tunaweza kuushughulikia huo mshangazi vizuri tu. Kwa hiyo fanya unavyojua wewe Florent Ibenge na jopo lako hapo la Azam FC, hakikisheni mshangazi unaingia fainali, si tuushughulikie. Ile kauli yao kusema tuachie mai wetu, mai kawa mchungu sasa hivi kama limao.